Winnie Nthumbi Bwire has finally passed away. It's such a sad situation. And losing this particular girl at that particular age. But what I can definitely say that she had struggled with cancer. But you know what? This is her full story. For those particular guys who doesn't know, Winnie Bwire Nthumbi, aka Dida, who was an actor, a very good actor in this particular show that was coming or premiering at Citizen TV. I'm talking about Sultana. So ladies and gentlemen, this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. This is their story. Ladies and gentlemen, for the past few days, Winnie Bwire Nthumbi, aka Dida, wacha nimuite tu Dida for this particular conversation, of this particular narrative. What happened to her? She was diagnosed with cancer, na cancer ilikuwa imefika tu ile stage ya mwisho, but today in the morning we received the bad news that she had finally ashaishia. Na we tend to say that it is only God's will, because hakuna msee tunaweza come out kuja hapa tumlaumu tuseme, you did not do this, you do, you know. But what I tend to say, but I'm going to talk about that later. We take this particular time to condole with this particular family, because we definitely know that they have lost someone important, someone dear to them, and we know it is hurting them so, so much, but we don't have otherwise. Life has to continue, just continue the way it is. But on this particular issue of cancer, the government needs to take care of it, because Winnie Bwire Dida, do you know that she had to fly out from the country? She had to fly out. Na alikuwanga anatibia nchi inaitwa Turkey. Turkey wamekuwa modernized ati wanaweza kutibu this particular disease by the name cancer. But huku Kenya kama Ministry of Health huanga inaraniwa venye hawa wasee wanataka, wakijisikia watu wapatiwe NHIF, wakisikia ibadilishwe jina, kuna kuanga na hizo two side shows na madrama mingi kwa serikali. But you know what, we are the people who be responsible for all this, because ikifikanga ni wakati wa kuchaguana, hatutumiangi hapa, tunatumianga hapa. Mbona sasa? I keep telling you that when you go for elections, ikifikanga ni time ya elections, tuweke emotions kando, tuangalie facts of the matter very clearly, because ukienda pale ikuwa emotional, sijui huyu ni team hustler, sijui alifanya mtu wangu, tutaenda kuumia. Sasa ona venye tuna lose. In fact, people of very great importance. Na sisemi juu hao wengine walidai na sikuwataja, si ati hawako importance. Mi naangalia hivi, look at this particular scenario. The likes of people like Jahmby Koikai died this year na alikuwa anatreatiwa nje. Sasa huyu ni Dida na watu wengine sana wamekufa hii mwaka juu ya cancer. By the way, hii kitu tusipoiongelea saa hii, if you don't have this national dialogue right now, let me tell you, we are not going anywhere. Tusijidanganye ati hapo tuseme, hey, you know, but this is what, tusijidanganye wasee. And hii inaletwa juu ya bad politics na juu ya mambo tu bad bad. Mi wakati nilisikia Winnie Bwire amegonjeka, I did my part. Nilituma chenye nilituma, that is the way that I could be able to support her. Then niliput up hiyo poster yake pale. I tend to think hii siku za maandamano juzi juzi, hata wakati wa mazishi ya Jahmby, wasee walikuwa wanaangusha hiyo poster tena. Wanasema Sultana's actor, that is Dida, we need to take her. Let me talk about how I knew Dida. Me, there is this particular, I don't watch those particular vipindi kwa TV. So there is this particular time nimeenda ushago, Nikapata wana watch Citizen. Alafu mi nikasema juu hakuna place naenda na ni jioni, ilikuwa 7:30. Obviously leo kipindi inakujanga hapo 7:30, 7:31. Saa zingine ilikuwa nachelewa inakuja 7:36. Mi niliwatch tu wiki moja, alafu tena nikarudi mtaa Nairobi, you know, Nairobi. Nilikuwa nataka kusema Nairobi. Okay. Both iko na the same two meaning. So, wakati mi nilirudingi mtaa, mi actor wenye nilikuwa nakumbuka kwa hiyo kipindi ni huyo Dida, kuna Sultana mwenyewe, kuna huu mwingine alikuwa sijui baba ya nani, sikumbuki. Alafu tena kulikuwanga na Auntie Sada, alikuwa anaitwa Dada Sada. And by the way, hao ndio wasee nakumbukanga. Na saa kuna mwingine sijui alikuwa anaitwa Babu, lakini siwakumbuki sana. But Dida, because she has this particular, wacha niseme she is unique in her looks, in her, how she, akichapanga hii kitu, I can definitely use a word like a good thespian. That I tend to think that it will just make justice, because wakati umelost mtu inakuanga so hard, hata unashindwa, sasa hapa tutasema aje? But anyway, hiyo ilikuanga life yake. So Dida ametreatiwa huku, amefanyiwa interviews mara kadhaa hadi pale Citizen TV. Kuna siku kulikuwanga na Cancer Awareness Week. So Dida was one of those particular people aliletwa live on TV na akaongelea kuhusu hii cancer. But you know what? We definitely pass through a lot of problems because healthcare sector here in Kenya has failed totally. Hakuna msee anataka kubonga juu ya hiyo, but mimi nitabonga. President William Ruto, definitely you are failing a lot. Juu mi huanga najiuliza maswali mingi mno. If President William Ruto, you will be the president during the time of corona, maybe we definitely tungekufa sisi wote. Haki ya nani? Because it doesn't take you so much time to see if a certain particular guy is a good leader. It only takes lesser days. You know, ulituambia sijui mngoje 90 days, sijui nini. Sasa angalia venye umevuruga the health sector. It is upside down. It is definitely upside down. Health sector pale ilikuwa imeachwa na Mutahi Kagwe. Huyo jamaa alikuwa amejaribu. Alikuwa amefanya fanya majambo. Hata kama mlikuwa mmemzoea juu ya ile kusema, today, because alikuwa ana announce each and every particular day chenye ime happen, but I tend to think that particular guy did an excellent job. Na Mutahi Kagwe place tu huko, think much about this particular country. Think so much because maybe wewe ni yule msee tumekuwa tukingoja utuvukishe twende Vision 2030, lakini wewe umetulia tu huko tu lata. Haina ile tu. Najuanga tu ipo siku. So watu wangu wa power, cancer imekuwa ikimaliza wasee wengi. Sometimes wanasemanga ni lack of knowledge ama ni kukosa kwenda kupimwa, but hata unaenda kupimiwa wapi jamani? Tuanzie tu hapo. Okay, definitely mnasemanga, ni wasee wanakataa kwenda kupimwa. Okay, ni sawa, wamejitokeza, wameenda kupimwa, watapimiwa wapi? Does our health facilities have this particular kind or these techniques? Can they be able to handle these particular diseases? Eh? Unajuanga mi sometimes huwa nashangaa kama patients, there is this particular time at Kenyatta National Hospital. Being a national hospital, kuna mambo hata hatufai kuona at that particular. It should be so perfect. Imagine that. It should be so perfect. But saa hii nasikianga inakuanga imedividiwa into two wings. It has the private wing na the public wing. The private wing ni ya matajiri, watu wamejiweza, au ndio huanga wanashughulikiwa fau.
But the other public wing, watu huko wanakufa huko, wanateseka, gava hakuna kitu inafanya, they are sharing beds. Do you know how it is so bad for a sick person kushare bed? Imagine that. Mimi kuna vitu naonanga tunakuanga tumefail in this particular country. Wacha nizibonge. Wacha nizibonge. Because now I tend to say more about this. Wacha tu tuongelee tu historia hadi iishe. Watu wangu wa power, if this particular country could do these particular things, make education free, make health coverage free of charge, will definitely be so far. Hizi zingine zikujange development, na development nasemanga gava kama inataka kumake do ya kulipia education na kulipia health ikuwe free na sustainable, inafaa tu ifanye hii mambo kidogo tu. Wekea kila msee maji, wekea kila msee stima, wekea kila msee lami, alafu uweke zile taxes baridi tu hapo, alafu wekea wasee wifi. Unaona ukisha connect wasee hivyo, alafu ushatengenezea barabara kote na lami, kuna mambo sasa itaanza, sasa hata tutaanza kujikuza sisi wenyewe, because utakuwa ukilipia maji, yodo inaenda wapi? Kwa gava, si ni hivyo? Each and every month. Utakuwa ukilipia stima, do inaenda wapi? Kwa gava. Utakuwa ukilipia wifi, do inaenda wapi? Kwa gava. Utakuwa ukilipia takataka. So ndo maana nimesema kuwekwe loads. So ukipatikana ukitupa takataka, there should be a consequence about that. That is how you make your country to be run by mature and should be at most, nasemanga inaweza kuwa tu best. Lakini gava, sijui wale wasi wanakuanga kwa serikali wanakuanga mabongorara hapa. Actually, mi naonanga kama wanakuanga mabongorara. Na sijawatusi, nimewaambia tu ukweli, because vitu zingine zinakuanga too very simple for you to think about them. But nyinyi sijuangi mnaendanga kutafuta nini, by the way. Mi napatanga mnaenda kutafuta pahali hata haifai jamani. Because look at this particular situation here. Wananchi wanateseka kusomesha wasee wao. Wananchi wanateseka kupeleka watoto wao ama wenzao waenda wakatibiwa hospitalini. But you, because wewe ni MP pale na unaona, ili hawa wasee wakuwa wakiniita hizi harambee, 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 wacha tusipeleke hiyo law kwa bunge. Wacha tusipeleke hiyo nini kwa bunge iende iamendiwe. You know? Hao ndio wasee wenye huanga wana promote ile saying inasemanga laws are there to be broken. You know? Hao ndio huanga wanaleta hizi vitu za upuzi upuzi. Just imagine kama tungekuanga na free wifi everywhere. Hata sio free, mi hata sitaki wifi ya free. Mi nataka mwekee kila mtu wifi. Alipie akitaka, kama hataki akae. You know, mwekee maji kila mtu, akitaka kunywa akunywe. Lakini at the end of the day, mi najuanga watatumia hizo vitu tu. And utakuwa umeinua wasee life yao kidogo. So hata wakichomoa do kwa mfuko yao, hawatakuwa wakisikia ile uchungu. Because atakuwa anajua, nikikosa kulipa maji, kuna wasee wataumia juu hawatapata do ya kusomeshwa. Kuna wasee hawatapata hiyo medical coverage. But ile upuzi inakuanga na hii gava, juu msee anataka kufungua business yake huko nje. Sijui lazima afanye hivi hivi, ukora kidogo. Hawataki kuimpose those particular vulnerable, you know, laws. Alafu hapa msee atakuja the next elections, ako hapa tu, you know, that's the reason I hate about politicians. I tend, wacha tu niseme tu ukweli by the way, I hate politicians for this kind of things.
Wanga wanaambilia kitu watu na anajua hataweza kufanya. Unachukua doo unaenda unamwaga huko unamwaga huko, ukijuanga for sure hiyo doo ni kama deni umekopesha wananchi, venye umewapatia 50-50, 200 200. Wakati utaingia into power, hakuna road itatengenezwa hivi, hakuna hospitali zitajengwa, hakuna bursary utapeana. But hiyo story ya bursary mi nasema ni ujinga. MP hapo hamtumiangi akili for sure, hiyo naambia true of the matter, because mbona upatie wasee bursary badala ya ufanye education ikuwe free? Hiyo do yote huwa mnapea wasee bursary. Unajuanga wanasemanga sijui ni kubalance maskini na nani na rich people. Nani alikwambia tunataka wabalansiwe? Wabalansiwe wapelekwe wapi? Sisi hatutaki. We want education to be free, ili hawa matajiri waende wakasomeshee watoto wao huko private schools. Nayo life ya our kids wametoka from a humble backgrounds iweze kupanda na waweze kufunguka tu akili, because ukianza kusema ni juu ya equalization, inaitangwa equalization, there is no equalization in that particular thing. By the way, yo tusiwahi kuja hapa tukudanganyana waambiana, hey, this is about equalization so that everyone can be so equal. Tunataka kutosheleza matajiri na poor. Who told you we want that? We want each and every kid to go to school, to be able to afford school, because education will be free of charge. Wacha wazazi wakuwe wakikimbishana huko na kitu tunaitanga na inaitangwa aje? Uniform. By the way, mzazi anafaa kununua uniform tu, because mi sioni education inafaa kuwa free kuanzia food. Yeah, naongelea food. Kuanzia food juu gava hata iko na domo. Gava inakuanga na pesa mingi sana, lakini kuibiwa ndio huanga inaibiwa tu huku huku. Mtoto wa shule anafaa kukula lunch bure shule, apatiwe vitabu, apatiwe pens, apatiwe bio. Kazi yake ni kwenda kusoma shule. At least tunatengeneza my engineers from that, because ukipatia watoto wote all those particular things, unawaleta ile kitu naitanga equality, alafu ume make education ikuwe free of charge. Unataka kuniambia kuna mzazi atashindwa tu kununua uniform tu? Just imagine uniform na sabuni ya mtoto kuoga akienda shule. Imagine hakuna. Juu utakuwa umewafungulia opportunities zingine. Imagine. That is how we create a country. But si ya kubomoa bomoa, unataka ametoa do ya bursary, ametoa. Hiyo ni ufala. And I keep saying this and I will definitely keep saying it until it happens. Because hii mambo huanga inaniuma sana. Unajua kuna mtoto atasoma, kuna mwingine hatasoma juu ya kukosa kitu naitanga bursary. Unajuanga kuna msee atakufa time yake ikiwa haijafika juu alikosa ile medical coverage. Look at how people are dying because of cancer. Sahii nasikia kuna ugonjwa ingine naingia monkeypox. Huh? Yenye hata siko sure vile, but I tend to think that hiyo ikipata hii nchi venye tu iko, venye how disorganized people are, tutaumia watu wangu. Pakuumia hapo tutaumia jameni. I tend to know that it is not quite good at all, at all, at all. We can do better. We can definitely do better. Watu wangu wa power. Wacha niseme the last words. Niseme kuwa wale wasee wamepoteza life zao because of this particular government not improving healthcare, not taking that particular responsibility of owning to their mistakes and try to do better. Siku yao tu itafika. Siku yao itafika. Mi nasemanga kwa hii dunia unaweza buy kila kitu, lakini unajua uhai, imagine huwezi buy life.
You can't. Yeah? So hata wakishinda huko wakiringa, wakilinga, wakisema sijui wao ndo kusema, sijui akitaka kwenda hospitali. Unajua siku yako ya kufa ikifika, uta end up kukufa very ugly. Na maybe utakufa in a design yenye itauma hata watu wenu sana. You know, because ulikuwa kwa that particular seat of power, ulikuwa bunge, huku implement chenye ilikuwa inahitajika. Hukuwa. Sahii tunateseka juu ya those particular bad bad decisions. Sijui mmeongeza mafuta, sijui mmeongeza bei ya stima. Like for instance, sijui kama ni mimi siku hizi naona stima inaisha. Like unalipa stima, lakini hizo tokens hata hazikai bwana. Yeah. Unajua kitambo ulikuwa unaweka thao inakupeleka peleka, lakini siku hizi thao, unaweka leo, siku 3 ikiisha unasikia titi, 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 titi. You know, unasikia ile ka sound yao. Huh? But hata nyinyi Kenya Power by the way, mnatuangusha siku hizi. Yaani mlikaa hivi mkatafuta that particular ka thing inaimbanga hivi. Unajuanga how boring it is, how useless it is. Ah, hiyo kitu huwanga inanibore. Kama ukipita kwa plot, unasikia wa kelele ziko huko tu. Kwanza ikuwe ni hapo tarehe 18 kwenda hivyo hadi 25. Inakuanga trouble, trouble, trouble. Inakuanga shida juu ya shida. But anyway, I can definitely say that may the soul of Bwire, or AKA Dida, rest in eternal peace. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe, and share. Any day, anytime. Watu wangu wa power, iwabambe.